Yetu yaweze kuwa salama kwetu sisi leo, kwa vizazi na vizazi vijavyo. Wataalamu wanasema kwamba, na utafiti unaonyesha kwamba binadamu hawezi kuishi bila ya hewa ya oksijeni. Ni kweli kabisa. Ndio maana mara nyingi huwa nauliza swali hili, je, kati ya binadamu na miti nani mtu wa maana zaidi? Na huwa mara nyingi nasema miti, misitu ndio wa maana zaidi. Maanake ikitoweka sasa hivi sisi hatuna dakika 5 za kuishi. Lakini sisi tukifa, Mungu zuia tusife. Tukifa sote sasa hivi miti itafurahi, itapata mbolea, tutaoza, tutakuwa mboji kwa miti na kwa misitu. Sasa tukiacha kuotesha miti, manake tunahitaji sasa tuingie kwenye zama za teknolojia ya kusema tunatengeneza, we innovate. Tuna innovate hewa. Na ku innovate hewa kuingia katika maabara ya chemistry ya dunia ili tuweze kutengeneza oxygen molecules, hewa ya kutusaidia sisi tuweze kupumua. Tunahitaji dola trilioni 8. Narudia, tunahitaji dola trilioni 8 ili tuweze kutengeneza sasa hewa kama tunavyoenda wakati tulivyoenda wakati wa corona uviko 19, watu walivyopata ile corona walienda hospitali wakawekewa hewa kwenye zile cylinders za oxygen. Sasa dola trilioni 8 kwa ajili ya hewa yetu, hiyo ndiyo budget, hiyo ndiyo budget ya dunia kwa mwaka. Maana yake tukiamua kuwa wazembe, tukiamua kupuuzia kuotesha miti, tutasema okay, tunahitaji dola trilioni 8 ili tutengeneze hewa na tusiwe na kitu kingine cha kuhangaikia. Kwa hiyo hakutakuwa na bajeti ya barabara, ya chakula, ya elimu, ya usafirishaji, ya afya, sijui haitakuwepo duniani kote. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu kucapitalize kwenye rasilimali hii tunayoiona ya dunia hii Mungu aliyotujalia, Yawe aliyotujalia, Subhana wa Taala aliyotujalia, Ebene.